Hebu niachie kwanza. Niachie basi. Nakwambiaje kila napoenda huyu binti niko naye. Na unavyoiona hii dawa nimefungua hapa, kama uamini ndugu mtangazaji, njoo ufungue hapa uangalie. Kama pia uamini, umeona hiyo?
Aise, kwa hiyo hii ulipewa na huyo mganga wa kike.
Ya, nilikuwa na bibi mkubwa.
Haifunguki. Kwa hiyo hii kuoga napo pia unaoga naye?
Hii kuoga naoga nayo, nafanya kila kitu na ikiwa hapa.
Aise, ifunguke tuone.
Wewe ni nani?
Unaona? Hiyo ndo shida.
Toka hapa.
Ah, dada subiri kidogo.
Kidogo.
Anaingia kweli chooni bwana. Tuko hapa na kijana unayemwona hapo mbele yako. Huyu bwana atajitambulisha, tutapiga naye story nyingi. Kuna mikasa mingi katika maisha yake ambayo obviously ukisikiliza kuna vitu utajifunza, lakini pia kuna jambo lingine huenda likakuburudisha kwa sababu mkasa wa kijana huyu ni wa kusisimua kweli kweli. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Na kama kawaida bwana, jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Kimpasa, ila almaarufu natumia jina la Lema, Bongo Lema.
Sawa sawa. Na bidada hapa unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Sawa sawa. Naam. Umetuita bwana tuweze kuzungumza na wewe kuhusiana na mkasa ambao umetrend sana hapa mtaani kwenu. Na tumekusaka leo tokea asubuhi, lakini tumekupata jioni hii, lakini yote heri.
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Ya, nimezaliwa hospitali ya Taifa Muhimbili na nimekulia katika shule ya naniliu Kawe hapo.
Hebu tuelezee kuhusiana na maana kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuhusiana na changamoto ambazo umezipitia kwenye upande wa mapenzi. Hebu tuambie changamoto gani ambazo umepitia kwenye mapenzi?
Changamoto nilizopitia kwenye mapenzi ndugu yangu ni story ndefu sana, kwa sababu mimi nishateswa sana na wanawake kibao. Kwa mfano yani wanawake yani washanipiga sana vibuti, umeona. Alafu kingine yani unakuta mwanamke anielewi. Unajua anielewi, yani akiniona hivi anaona kama mavi. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Yani unakuta mwanamke yani kila ukiongea naye matusi, anakutukana. Umeona? Yani unakuta nini? Sijui hata nisemeje ndugu yangu.
Na hiyo hali ya wanawake kukukataa, sababu haswa ni nini? Ni kwamba hela, muonekano, au ni kipi hasa ambacho unahisi kwamba kilikuwa ni chanzo cha wewe wanawake wengi kukukataa?
Jinsi nilivyo. Jinsi nilivyo cha kwanza. Alafu kingine yani naweza nikasema ni hivyo tu.
Sawa sawa.
Hakuna kitu chingine.
Na labda kwa ni tukio gani ambalo wewe katika maisha yako, katika hizo changamoto za kimapenzi, tukio lipi ambalo kila ukikumbuka linakuumiza zaidi katika hizo changamoto?
Kuna siku nilikuwa nachati na bidada, umeona? Nachati nini Instagram nini. Lakini yeye alikuwa anaona picha zangu. Umeona, anaona picha zangu Instagram nini. Lakini kuna siku nikaomba tukutane mimi na yeye. Sijui umenielewa. Tumekutana kaka, tumekutana kuna sehemu tulienda, nikaagiza chakula, nikaagiza kila kitu. Sijui unanielewa. Lakini huyu bidada toka alivyoniona mara ya kwanza na alivyoondoka ndo kimoja. Sijui unanielewa. Kimoja ni kwamba yani toka siku ile alivyoniona. Kwanza yani amefika tu, hakutaka hata kukaa. Simu zinaita nyingi, anajipigisha simu nini, si unajua. Kaniambia bwana baby, mama yangu amenipigia simu, kapata dharura, naomba niende. Mimi si mtu wangu nampenda, nikajua labda kesho tunaweza tukamit again, you feel me? Toka alivyoenda ndugu yangu nimeblokiwa, nabadilisha namba, namtafuta na simu nyingine, najibiwa matusi, yani vitu vingine hata siwezi kusema ndugu yangu.
Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambazo huwezi kuzisahau ni pamoja na jinsi ambavyo ulivyoanza mahusiano na binti ambaye uko naye hapo Recho.
Yani hicho kitu ndio kiliniumiza sana. Hicho kitu ni kiliniumiza sana ambapo
So, pole sana bro, pole sana.
asante, yani hicho ndio kitu ambacho kilichoniumiza ambapo mpaka nikaamua kuwa na roho ya ukatili sana. Sijui unanielewa.
Na labda huyu Recho yeye, hebu tuelezee jinsi ambavyo ulivyofahamiana naye.
Huyu Recho nilikutana naye kwenye nanilio Instagram. Umeona? Nikamcheki tukawa tunachati fresh, lakini the way yanko ukiniona mimi kwenye nanilio kwenye simu na ukiniona hivi hivi nilivyo, sawa, unaweza ukasema labda ni mtu fulani hivi, lakini kuna uhalisia fulani hivi naukosa, yani kama mtu yani, si unajua ya kuna uhalisia fulani naukosa yani. Hicho ndio kitu ambacho kilichonifanya mimi mpaka sasa hivi huyu dada akawa hanielewi.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yeye Recho alipokuwa wakati mnazungumza mtandaoni alikuwa anakuona kivingine, lakini baada ya kukuona wewe mwenyewe live hali yako ilivyo, akakupotezea mpaka kukublock.
Kanipotezea mpaka kuniblock na actually mpaka nikawa nabadilisha namba zake, lakini akisikia sauti yangu yeye ananifonya, ananitukana matusi ambayo yani mengine hata sijawahi kuyasikia. Hivyo tu.
Naam. Na labda hebu tuelezee sasa, tunaona sasa hivi hapa Recho uko naye na umetuambia kwamba sasa hivi ni mpenzi wako kabisa na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli imekuwa ni story ambayo imetrend sana hata huku mtaani kwenu. Yeye Recho ni mkazi wa wapi haswa kwa hapa mjini?
Recho ni mkazi wa Sinza. Recho anakaa Sinza. Yeah. Na mimi toka nikutane naye ni ilikuwa ni Sinza Vatican. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo mlipoonana kwa mara ya kwanza baada ya kuzungumza mitandaoni na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, hapo ndo tukapanga location tukakutana huko.
Kwa hiyo ndo akakukataa hapo sasa.
Yeah, ndo akanimwaga pale na vitu vyangu nini vile nilivyolipia actually nini. Umeona? Yaani kiujumla yani vile vitu yani sikuwa na jinsi, niliondoka nikalipa nikaondoka mimi mwenyewe. Sikula wala nini.
Kwa hiyo wakati umeenda kumiti na Recho kwa mara ya kwanza Sinza, ni kwamba ulikuwa umeshaagiza chakula na kila kitu kwa ajili ya wewe na yeye mkionana muenjoy mle na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, nilimfanyia kama surprise. Umeona? Nilimfanyia surprise ambayo yani si unajua ukiwa na mtu wako lazima umuonyeshe kitu fulani hivi, si unajua? Lakini kila kitu yani hakukizingatia. Actually jinsi alivyoniona nini. Hivyo.
Naam. Na umesema kwamba ulijisikia vibaya sana. Je, ilikuwaje kuwaje sasa mpaka wewe ukaweza kupata hii nafasi ya Recho kukuelewa? Maana sasa hivi umetuambia mpenzi wako bwana.
Recho sasa hivi kama unavyomuona niko naye sasa hivi, si unaona jinsi alivyo. Ya, nimepitia changamoto nyingi sana ndugu yangu mpaka nikakwambia yani mpaka sasa hivi nimevaa roho ya ukatili. Kwa sababu gani unajua? Kuna siku nilikuwa nimeenda show, umeona? Hiyo show ndugu yangu sikufanya vizuri kwa sababu gani? Jinsi nilivyokuwa nakumbuka matukio yale nini. Kwa nikafika stage yani mpaka nikashindwa hadi kuperform. Sijui unanielewa?
Kwa show zako za karaoke ambapo huko unaendaga kufanya show kwa kuimba nyimbo za Rema.
Karaoke kuimba nyimbo za Rema ya. Na sio za Rema tu, za kila wasanii wa Nigeria huko ndo nafanya hivyo. Hiyo ndo kazi yangu. Yeah.
Kwa hiyo pamoja na ustaa ulio, yani pamoja na umaarufu, maana watu wamekuona, tumekuona mpaka kwenye baadhi ya media ukiwa unaimba. Ukiwa unaimba karaoke hivyo hivyo. Lakini yote ya kukusaidia kabisa kupata wapenzi wengine, labda wanawake wengine ukiachana na Recho.
Hapana, yani ndo kama vile nilivyokuambia kwamba ndugu yangu kwamba mwanamke anaweza akanipenda kwenye mtandao, akiniona hivi live anikataa. Sijui unanielewa? Yeah. Mwanamke akiniona kwenye mtandao tunachat fresh, mapenzi mbona unasema mapenzi si ndo haya? Lakini tukija tukionana hiyo ndo shida. Yeah. Hiyo ndo hicho ndo kitu kinachoniumiza sana.
Sasa tukirudi kwa upande wa Recho, hebu tuelezee ilikuwaje kwaje mpaka ukampata Recho.
Ndo siku hiyo ambayo nipo kwenye show hiyo ambayo nilikwambia nilishindwa hadi kuperform. Ila nikatoka pembeni nikaenda kuongea na simu, lakini kuna dada fulani akanifuata. Na yule dada akaniambia vipi, shwari, shwari, mimi unajua mimi shabiki yako umeona. Lakini naona show ya leo hujafanya vizuri kama show zingine. Kwamba huyo dada nikiwaga na show zangu baadhi baadhi anakujaga sana nahudhuria. Sijui unanielewa. Ndo akaniambia kwamba mbona nakuona hauko vizuri, ndo nikamueleza jinsi changamoto iliyonikuta umeona. Akaniambia mbona haya matatizo yanatatulika tu. Ila mimi kuna sehemu nataka nikupeleke kama, lakini utakuwa tayari.
Kwa hiyo bidada aliamua kukusaidia kuhusiana. Kwa hiyo ulimwambia huyu dada kwamba wewe kinachokusumbua ni mapenzi.
Ya ndugu yangu nilimwambia hivyo, lakini akaniambia mbona hivyo vitu vinatatulika? Akaniambia vinatatulika kivipi? Mimi mbona siamini hivyo vitu?
Akaniambia ndio inabidi uamini kama, lakini uko tayari mimi nikupeleke kwa bidada fulani hivi, uko vizuri sana. Nikasema dada sawa, lakini akaniuliza uko tayari? Yaani akaniuliza kama mara tatu, uko tayari? Mimi nikamwambia kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke, mimi niko tayari kufanya kitu chochote, maana nishafanya kila kitu, lakini mwanamke bado nielewe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tukaenda siku hiyo, akanichukua akanipeleka kwa bidada, tukaenda. Kiukweli nilikutana na huyo bi mkubwa, umeona? Lakini katika kukutana naye, naye akaniambia vipi, shida yako naijua, umeona? Kabla hujafika huko mimi nilishakuotesha, nilishaota, umeona? Nilishaota na ninajua shida yako nini na nini.
Yaani huyu sasa huko ulipopelekwa huko, huyu mwanamke mwingine ni mganga sasa, yaani mganga ni mwanamke.
Huyo ni mganga, kaniambia kwamba shida yako naijua. Mimi mwenyewe kwanza niliogopa. Kanitajia jina langu, kanitajia jina langu, kanitajia jina la baba yangu, kanitajia jina la mama yangu. Hapo ndio nilipoanza kuogopa ndugu yangu, umeona? Akaniambia kuna mtu anakusumbua anaitwa Lecho. Uongo? Nikamwambia kweli. Unampenda? Ndio. Ushafanya kila kitu? Nikamwambia mama, nishafanya kila kitu. Akaniambia mbona vitu vidogo sana kwangu. Mimi nikashtuka. Akaniambia nisubirini hapa. Umeona, akatoka, akatuacha pale. Mimi nikawa naongea na yule dada, nikamwambia hivi kweli inawezekana? Akaniambia tulia. Huyu mkubwa mimi namwamini, wewe tulia hivyo hivyo. Kweli nikakaa pale, lakini ndugu yangu nilipokaa pale kuna vitu nikawa navisikia vinaongeaongea kama kwenye vikombe hivi, sijui unanielewa niga. Nikakaa, akaniambia usinaniliu, usiondoke, usikimbie, maana nikaa kama nataka kukimbia. Unajua yule mkubwa akaja. Akananielewa, akachukua chungu fulani hivi, akatupa kama mchanga hivi, sijui mchanga jivu ule. Umeona, ikaja picha ya sura ya mwanamke. Umeona? Ikaja sura ya mwanamke huyo, akachukua maji, akananiliwa, akawa kama ananitemea, akanitemea usoni, umeona? Akanitemea usoni, akachukua maji mengine yale akatia dawa, akaniambia nenda nikaoge. Nilivyoenda kuoga ndugu yangu, mwili wote kwanza ulinisisimka cha kwanza. Sijui unanielewa. Mwili ulinisisimka, akaniambiaje? Siku ya leo nataka nikuvishe dawa. Umeona? Hiyo dawa, lakini kuna masharti mengine siwezi kusema hapa ndugu mtangazaji. Umeona? Kwa hiyo akaniambia nitakuvisha kuna nanili, yani dawa nikikuvisha ni kama nimemvisha yule mwanamke kwenye nanili kwenye mwili wako. Kaambia mama ni dawa gani? Yaani hii dawa ninavyokuvisha sasa hivi, ukifungua mlango wa nyumbani kwako pale, huyu binti utamkuta uko nje pale kashawasili. Umeona? Kanivisha kuna dawa fulani kanivisha hapa mkononi. Umeona? Ambayo hii dawa kaniambia hiyo dawa ukitaka yule mwanamke uwe naye. Umeona? Hiyo dawa iache hapo hapo. Umeona?
Kwa hiyo yani uwe nayo muda wote.
Niwe nayo muda wote nika. Umeona? Akasema mambo mbona kama siamini amini. Kaniambia kama unataka kumkosa hiyo dawa ivue. Ivue alafu itupe. Umeona? Ukishaitupa yani yule mwanamke atakuwa anakuona yani wewe kama yani mara ya kwanza alivyokuwa anakuona na mara ya pili atakapokuwa anakuona tena. Yani sijui nikwambieje, kama atakuwa anakuchukia kama shetani. Umeona? Sijui unanielewa. Ndugu yangu ninavyokuambia hii dawa nilivyoivaa popote pale ninapoenda hadi kwenye show zangu, huyu mwanamke niko naye. Sijui unanielewa?
Yaani binti yuko na wewe kila sehemu.
Kila napoenda, nakwambiaje, kila napoenda huyu binti niko naye. Na unavyoiona hii dawa nimefungua hapa, kama uamini ndugu mtangazaji, njoo ufungue hapa uangalie. Na kama pia uamini, umeona hiyo?
Aise, kwa hiyo hii ulipewa na huyo mganga wa kike.
Ya, nilikuwa na bibi mkubwa.
Na je, kwa hiyo hii ukiwa umejifunga maanake ni kwamba Recho anakuwa haelewi, hatambui chochote kuhusu wewe, yani yuko close na wewe.
Yaani umeona, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa. Umeona hapa dawa ilivyo? Na mwanamke umeona jinsi alivyo? Ndio hivi hivi. Yaani dawa ilivyokuwa hapo hivi, na nikiingia naye kitandani kuoga, yaani kulala, sorry, kuoga niko naye, kulala niko naye. Sijui unanielewa. Yaani mpaka kuna muda nachukia mimi.
Kwa hiyo yani hapo hapo ni kukuachia hapo, yani yeye hataki kabisa.
Yaani hapa ukitaka niachie hapa, njoo ifungue dawa uone.
Tutaifungua, lakini ngoja kwanza tuzungumze, afu baadaye tutajaribu kuifungua tuone atareact vipi na tukiifunga inakuwaje. Lakini ina maana kwamba ukiwa umejifunga hii dawa, hebu tuelezee Recho yanakuwaje?
Yaani hii dawa nilivyojifunga hivi ndo kama unavyomwona mwanamke niko naye. Kaka, sehemu yoyote nayoenda niko naye mwanamke. Sehemu yoyote nayoenda niko naye. Sijui unanielewa. Yaani jinsi ilivyo hii dawa, ilivyokaa hii dawa, na mwanamke ndo kakaa hapa.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa unaenda kwenye show zako usiku naye pia yupo,
Niko naye.
ukirudi nyumbani yupo, ukienda chooni je?
Kokote pale napoenda, nimekwambia kokote pale napoenda niko naye. Yaani mpaka sasa hivi mpaka majirani sasa washaanza kunistukia. Umeona? Hiyo nayo ni mbaya. Sijui unanielewa. Lakini mimi kwa upande wangu mimi naona ni nzuri kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji katika maisha yangu. Sijui unanielewa. Lakini unakuta kuna muda ni inakuwa ni hivyo yani.
Hebu tuelezee kuhusiana na nguvu ya hiyo dawa, labda huyu bi mkubwa alikuambiaje? Alisema kwamba aliinuia moja kwa moja ni kwa ajili ya Recho tu, sio kwa ajili ya mwanamke mwingine, au ni wewe mwenyewe ulitaka kwamba iwe ni kwa ajili tu ya Recho?
Mimi mwenyewe ndo nilitaka iwe kwake yeye kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda kaka. Nishakuelezea story yangu mimi na yeye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji katika maisha yangu, yani nampenda vibaya. Hivyo ndio maana nikaamua kuvaa uhalisia, yani wa roho ngumu, yani na ujasiri, ili mradi nisimpoteze, na ndio kama unavyoona hivyo hapa.
Kwa hiyo labda hukufikiria labda ujaribu njia ya kawaida kwamba labda uwe naye tu kwa ukaribu, labda uzungumze naye ujaribu kwa mbinu nyingine tofauti tofauti akupende yeye mwenyewe natural, sio kwa nguvu hizi za kishirikina. Ulionaje?
Kaka, nilishajaribu vitu vingi. Nishajaribu vitu vingi ndugu yangu, na ndio maana nimekwambiaje, hela zangu zile za kazini, zile za karaoke, za wapi, nilikuwa namaliza kwa mwanamke, lakini alikuwa anielewi. Anielewi. Hicho ndio kitu ambacho kilichofanya mimi mpaka sasa hivi nimefanya hivi. Yeah.
Kwa hiyo unavyohisi ni kwamba upendo wako wewe, ule upendo wa Recho kwako wewe unahisi kwamba ukoje? Yani ni kwamba ni upendo wa ukweli kabisa au ni kwa sababu ya nguvu za dawa?
Huu upendo ni upendo wa nguvu za dawa. Kwa sababu gani unajua? Yaani kwa sababu toka nimeenda kule, umeona? Ndio vitu kama hivi ninavyoviona. Umeona? Hata ningesema kwamba upendo wa kweli nisingevaa hii dawa, angekuwa ananipenda tu tunapendana fresh, lakini ndio kama hivyo nilivyokuambia, alikuwa anielewi, nifanye kitu chochote anizingatie. Toka nimeanza kwenda huko kwa huyo bi mkubwa ndo unavyoona hii hali.
Na labda vipi kuhusiana na marafiki wa Recho, wanazungumzaje? Labda wamekupokeaje wewe kama shemeji yao?
Kaka, hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani unajua? Yaani marafiki zake wote kila siku naambulia matusi, naambulia kila kitu, naambiwa mimi mshirikina, umeona? Naambiwa mimi sijui nini na nini, mpaka familia yake yenyewe. Yaani washaniwekea kikao, wanataka kunipeleka polisi. Kwa hiyo huo mtiti.
Kwa hiyo hata familia pia bado haijakukubali, hawaamini kama kweli binti yao anaweza akakupenda wewe.
Ya, kwa sababu si wanajua toka zamani nilivyokuwa naenda kwao pale anavyonifanya, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo sasa familia yao ndio imekuja juu sasa hivi. Yeah.
Na labda wewe hilo umelipokeaje, kuona kwamba familia, marafiki wa Recho hawakutaki?
Hapana, mimi ni sijalipokea vizuri, lakini mimi ninaniumiza kwangu. Kwa sababu gani unajua? Kitu ambacho mimi nakipenda, lakini kuna watu wengine hawapendi nini, umeona? Hiyo ndio inaniumiza sasa hivi. Yaani hicho kitu ndio kinachoniumiza kichwa mpaka sasa hivi, yani sielewi nifanye nini, sielewi hata nifanye nini, maana najua muda wote maisha yangu yanaweza karibia. Yeah.
Labda kuhusiana na ishu za imani za kishirikina kwa upande wa watu wa karibu wa Recho, imani za kishirikina ambazo wewe umezifanya, je, wakizifahamu kwamba wewe umefanya haya mambo kwa binti yao, unahisi kwamba kama hivi labda hii interview wakiiona, unahisi kwamba nini kitatokea, au uko tayari kwa lolote?
Mimi niko tayari kwa lolote ndugu yangu. Kwa sababu gani? Na ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hichi. Sijui unanielewa. Mimi niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa lolote, na ndio maana nimeamua kufanya hivi. Na pia yani sijui yani kama yani sielewi yani, ila nimeamua kufanya hivi kwa sababu nampenda.
Wewe una nia mbaya, ni kwamba tu wewe mapenzi yako yote yako kwa Recho na ulikuwa tu unataka uwe naye.
Mimi sina nia mbaya kwa Recho. Sijawahi kumfanya kitu chochote kibaya, anakula vizuri, anapendeza kama hivi namuona anapendeza nini, lakini kitu ninachohitaji mimi kwake ni upendo wake tu basi na mapenzi yake basi. Yaani hivyo.
Kwa hiyo hapo zamani labda ulishawahi kuwa katika haya mambo, ulishawahi kujishirikisha au kujiingiza katika mambo ya kishirikina au ndo mara ya kwanza kwa sababu ya mapenzi kwa binti Recho?
Hapana, sijawahi, na pia hata siaminingi kama ushirikina upo, ila nimeamini kupitia Recho. Sijawahi kuamini ushirikina upo na sijawahi kujiingiza kwenye masuala kama haya, ila Recho ndo amenifanya mimi mpaka niingie huko. Yeah, Recho ndo amenifanya mimi akili yangu imebadilika, imekuwa akili nyingine sana. Sijui umenielewa. Yeah.
Sawa sawa, naam. Labda kwa upande wako wewe, je, watu wako wa karibu, marafiki, ndugu, jamaa na jamii kwa ujumla wanalizungumziaje hili swala la mahusiano yako wewe na Recho, kwa sababu umesema kwamba Recho anakufuata kila sehemu mpaka chooni?
Kwa upande wa marafiki zangu mimi, si unajua marafiki hawezi wakakupinga. Si unajua? Kwa mimi marafiki zangu mimi wananipa pongezi na pia ni shemeji yao, hata wao wenyewe wakicheki nini ni mtu ambaye wanampenda. Umeona? Na wewe kama unavyojua rafiki hawezi akakunaniliu. Kama rafiki wa kweli hawezi akananiliu akakupinga mambo unayofanya, ila atatoka tu ataenda kuongea pembeni, lakini akirudi ukiwa na yeye ataendelea kusupport vile vile. Kwa hiyo mimi hata wanisupport wasinisupport, mimi I don't care. Ya, mimi nafanya mambo yangu mimi.
Familia je, familia yako?
Familia yangu hawajui kama mimi niko na mwanamke. Ya, hivyo bado hawajajua na sijawahi hata kumwambia mtu yeyote.
Na unahisi kwamba iwapo kama wakigundua kwamba wewe umempata mwanamke kwa mbinu za kishirikina, watafanyaje labda au watareact vipi?
Ile ni familia, lazima ichukue maamuzi yao wenyewe wanayajua, lakini mimi kama nilishakwambia mara ya kwanza, ni mimi sijali chochote ndugu yangu. Yaani mimi msimamo wangu uko vile vile na utabaki kuwa vile vile. Yeah.
Naam, bwana mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba hapo tulikuwa tunazungumza na kijana Kimpasa. Ameelezea kuhusiana na changamoto za mapenzi ambazo amepitia, lakini pia vile vile amezungumzia jinsi ambavyo yeye mwenyewe pia alivyojipambania mpaka kumpata mpenzi wa maisha yake ambaye yeye ni mwanamke wa ndoto zake, tunaweza kusema hivyo, kwa mbinu tofauti tofauti mpaka za kishirikina. Sasa kuna vitu mwenyewe anataka tuvione, na moja kati ya vitu hivyo bwana ni kwamba amesema kwamba yeye hata kama akimfukuza Recho, Recho hawezi akakubali. Kwa hiyo tunataka tuone akimfukuza Recho, akimtoa pale mkononi kwake, je, ni kwamba kweli Recho atagoma kutoka au inakuwaje? Hebu jaribu kumtoa hapo tuone inakuwaje. Hebu jaribu kumtoa tuone inakuwaje.
Anasema?
Na nilikuwa nasema kwamba hebu jaribu kumtoa tuone yeye Recho ana react vipi.
Okay, sawa. Hebu niachie kwanza. Niachie basi. Cheka alivyonibana. Hebu niachie. Niachie. Ngoja kwanza basi niachie. Naona. Hiyo ndio shughuli.
Ah, bwana hujafanya kweli. Hebu fanya kweli bwana tuone.
Naomba nimnyanyue.
Hebu mfukuze kabisa tuone kama kweli hataki.
Hebu niache kwanza. Kaka kanibana.
Kweli, kwa hapo kutoka hatoki.
Yaani hapa kutoka atoke. Alafu hii ndio style ambayo anaifanyaga hata tukiwa tumelala. Yaani ananibana kabisa.
Ah, kwa hiyo hata kama mkiwa mmelala napo pia anakung'ang'ania hivi.
Fanya hivyo kwa namfanya hivi. Sababu vile kulala si lazima mnanielewa, kwa ndio nakutana nibanaga hivi. Yaani ananibana kabisa. Yaani kama yani mpaka yani ile. Sijui unanielewa niga. Yeah. Ni hivyo.
Kwa hiyo wewe unajisikiaje? Unajisikia vizuri bwana, mtoto mzuri kama hivi akiwa anakuja?
Na enjoy niga, na enjoy ambacho yani ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria katika maisha yangu. Kwa hiyo sasa hivi naona nimekipata, lazima enjoy. Sijui unanielewa.
Sawa sawa. Labda hamna muda, hakuna wakati ambao labda unaona ni kero kwako kama hivyo akiwa anakufuata mpaka chooni. Maana hapa tunataka tuone labda ukiwa unaenda chooni kweli anakuja mpaka chooni kweli, tutaona hapa
Kero cha kwanza unakuta sometimes nikitaka kwenda chooni. Umeona? Sometimes labda nataka niende kwenye mishe zangu mwenyewe za umuhimu, sijui unanielewa.
chooni.
Ni mtu anataka twende wote. Sio hata chooni yani. Kokote pale. Kwa hiyo yani unakuta ni ndo kama hivi. Yani hataki kuniachia kaka.
Sawa sawa. Labda tulikuwa umezungumzia issue ya dawa. Umesema kwamba hiyo dawa ikifunguliwa Recho anakukataa.
Yaani nakwambiaje?
Ukiifunga tena anarudi, ukiitupa ndo moja kwa moja mnakuwa mmeachana hapo, si ndio?
Yaani umeona hii dawa? Yaani hapa ukitaka ulecho aniachie, njoo fungue dawa. Yaani dawa ifungue alafu baki nayo wewe. Yaani ulecho kitu atachonifanyia hapa. Yaani mwenyewe nahisi chozi litakutoka. Na ndio maana hata sihitaji hicho kitu.
Sawa sawa, labda tulikuwa tunatamani ngoja tujaribu kuifungua tuone, maana kitu kingine ambacho nataka nikuulize kabla sijaja kufungua dawa hiyo ni kwamba labda yeye mwenyewe Recho anafahamu kama wewe umemfungia dawa au haelewi, yupo yupo tu.
Afahamu mpaka hii dawa ifunguliwe, afahamu.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba dawa ikiwa imefungwa kama hivyo, ufahamu wake kidogo kama unakuwa umepotea hivi, ila ukifungua tu ufahamu wake unarudi
Ya kabisa ni fungua, ukifungua narudi kama zamani.
na anakuchukia. Ngoja basi tujaribu mtazamaji, tunataka tujaribu bwana hapa kufungua dawa ambayo yeye mwenyewe Pasali amesema kwamba ndio kitu pekee ambacho kinamfanya binti awe anavutiwa na yeye, yani ndio kitu pekee ambacho kinamfanya binti ampende yani. Kwa hiyo ina maana kwamba iwapo kama tukifungua dawa hiyo bwana, basi moja kwa moja ni kwamba binti anamchukia automatically, yani ghafla tu binti anamchukia. Sasa tunataka tuone kwamba ni kweli au si kweli kuhusiana na hiki kitu ambacho Kimpasa ametuambia. Kwa hapo nataka tufungue dawa tuone inakuwaje. Director, njoo ufungue dawa. Fungua dawa. Shika shika mic. Shika mic, tujaribu kufungua dawa hiyo. Tuone hali inakuwaje.
Fungua kwa kupembeni.
Kwa ndani huko.
Yeah.
Haya, ngoja tufungue bwana tuone. Kwa hapa ikitoka tu binti anabadilika.
Wewe fungua utajionea ndugu mtangazaji.
Ameikaza hiyo. Haifunguki. Kwa hiyo hii kuoga napo pia unaoga nayo.
Hii kuoga naoga nayo, nafanya kila kitu nayo ikiwa hapa hapa.
Aise.
Na ndio maana nimekuambia hii dawa haijawahi kutoka.
Haya, ngoja tuifungue tuone.
He, wewe ni nani?
Unaona? Hiyo ndio shida.
Hebu toka hapa.
Dada subiri kidogo.
Tulia basi.
Recho. Au si mpenzi wako huyu Recho?
Wewe vipi?
Mpenzi wangu hapa. Sio mpenzi wangu huyu.
Sio mpenzi wako. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hapa hujui umefikaje fikaje.
Wewe na maana unajua.
Mimi simjui. Sio mpenzi wangu.
Funge chafu, ifunge, ifunge, ifunge chafu.
Huyu si Kimpasa huyu. Tumfunge kabla mambo hayajaharibika eh.
Funge, funge baba.
Aise.
Funge tena ikaze, ikaze.
Recho. Hapo fresh.
Kaze.
Hapo. Hapo vipi hapo?
Haya, funike na shati.
Bwana, yani ni kama miujiza kwa kweli. Kwa hiyo ni hapo tena ufahamu umepotea kwa mara nyingine tena baada ya dawa kufungwa.
Muulize tena yale maswali atakujibu vizuri. Muulize maswali atakujibu vizuri.
We. Recho.
Abe.
Huyu nani?
Mpenzi wangu.
We. Kosa zile alikukataa huyu. Haya, Recho, mapenzi yako na Kimpasa yalianza mna muda gani sasa hivi?
Tuna muda kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Na labda unakumbuka kwamba kitu ambacho labda, ngoja nizunguke huko. Hebu tuambie kwamba kitu moja kati ya vitu ambavyo unavipenda sana kwa Kimpasa ni kitu gani Recho?
Mi nampenda jinsi alivyo, pia muonekano wake na jinsi anavyoimba vizuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Oh, umesema kwamba ni kitu nyimbo gani ambazo unazipenda zaidi ambazo yeye anaimba?
Nyimbo za Rema. Napenda pia muonekano wake wa Rema. Yaani ndio jinsi nilivyovutiwa naye.
Sawa sawa. Kwa hii miezi yote 5 kitu ambacho kimekuvutia kwake ni muonekano, nyimbo anazoimba,
Ya kama hivyo nilivyokueleza.
Sawa sawa. Na labda vipi unatamani akuoe kabisa?
Yaani natamani hata tufunge ndoa kabisa, nimzalie watoto. Sababu ni mwanaume ambaye ninampenda sana.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na familia yako, labda wamekubaliana na wewe unachotamani kiwe?
Familia yangu hawakubaliani kabisa. Pia hawapendi kabisa. Yaani kwa kifupi hawamkubali.
Unahisi labda kwa nini familia yako haimkubali yeye Rema kuwa kama mpenzi wako?
Wanasema yani jinsi muonekano wake, lakini muonekano wake nauona tu nadhifu kabisa. Yani muonekano wake wanaochukulia muonekano ambao hastahili kuwa na mimi. Yeah.
Naam. Sasa swala la muonekano inakuwaje bwana linaingiliana kwenye mapenzi yenu bwana eh? Kwa nini labda nyumbani wanasema hivyo? Ni kwa sababu labda kuna gharama labda ambazo wao wamezitumia labda kusomesha, walitaka uolewe na mbunge au vipi?
Familia yangu ni familia ya kitajiri sana. Pia ni familia ambao wanataka mimi nisome, nifike mbali. Familia yangu yani hawakubaliani na huyu kabisa. Pia familia yangu yani inataka mimi nisome, yani nifanikiwe pia yani nije kuwa mtu mkubwa, pia niolewe na mtoto wa waziri kama hivyo.
Sawa sawa. Naam, hebu tuelezee kidogo background yako. Wewe ulipozaliwa, umesomea wapi, umekulia wapi, una elimu gani?
Nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Sinza. Pia mimi nimesomea uhasibu. Yeah, kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Tutazungumza zaidi na Rachel kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye, lakini pia vile vile tutajitahidi kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa Rachel ili watupe ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili swala la mahusiano yao. Sasa kwa sasa hivi hapa ningependa kwanza tuone jinsi ambavyo labda Kimpasa akitaka kwenda sehemu mbalimbali, amesema kwamba Rachel huwa anamfuata kila sehemu mpaka chooni. So tunatamani tuone hilo pia, ni moja kati ya vitu ambavyo hata tulipokuja huku mtaani kwao ni story ambayo tumeisikia kwamba Kimpasa bwana hata akiwa anaenda chooni binti huwa anamfuata. Haya, naam mtazamaji, kama unavyoona hapa bwana ni kwamba tulikuwa tunataka tuone, maana Rema mwenyewe anataka kututhibitishia kwamba hata kama akienda chooni binti anamfuata. Twende Rema tuone bwana. Kama unavyoona bwana, huyu ndio Kimpasa Remi akiwa anaelekea zake chooni kama alivyotuambia kwamba hata akienda chooni ni kwamba moja mpaka chooni. Tuone kwamba ni kweli kumbe binti kweli dawa imemkolea. Naam. Kimpasa kweli amemfanyia dawa binti. Anaingia kweli chooni bwana. Do, nice eh. Naam mtazamaji, kama unavyoona tulikuwa tunadhania kwamba ni uongo lakini tunaona kwamba jambo kweli kama alivyosema ni kweli, ndivyo hivyo hivyo yalivyo. Naam. Kama unavyoona mtazamaji ni kwamba Rema kweli yupo chooni na binti kweli amemfuata kama alivyosema hapo, umesikia. Ameamua kabisa akojoe kweli alafu ndo atoke. Kwa hiyo tunasikilizia atoke. Kama mnatoka mtoke tu, sisi tunawashuti bado. Kweli binti kweli amemng'ang'ania mkono mpaka anavyotoka. Naam, hapo hapo tusimama hapo hapo tu Rema. Sogea kwa huku kidogo. Sogea kwa hapo. Naam. So tungependa kujua basi kwa kumalizia malizia tu. Sisi kitu ambacho tunatamani bwana Kimpasa ni kwamba siku ya kesho kama ikikupendeza bwana, tunatamani bwana utupeleke kwa huyo mtaalamu, yani huyo mganga ambaye ndiye ambaye amefanya haya mambo, huyo mganga wako wa kike ambaye ndo amefanya hivi vitu. Kwa siku ya kesho utakuwa na nafasi kweli twende kwa mganga wako?
Ndugu mtazamaji, mtangazaji, kesho nikipata nafasi nitakuita kama kawaida. Ya, na tutaenda hiyo sehemu ili ukathibitishe zaidi.
Ndio.
Ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo kesho sasa labda muda gani wewe unakuwaga na nafasi labda ambao tunaweza tukakupata tukaenda kuzungumza?
Maana hapa yenyewe nikitoka hapa lazima niende nikajiandae niingie show, si unajua. Kwa kesho nikipata nafasi ya kupumzika nitakuita hata mida ya jioni jioni. Yeah.
Kwa kesho muda jioni.
Tutaenda pale maana ni sio mbali sana.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, basi moja kwa moja siku ya kesho tutakuwa na mwendelezo Tuweze kumuona na kuzungumza na huyo mtaalamu mganga mwenyewe ambaye amefanikisha hili swala ambalo tunaliona hapa mbele yetu. Basi kama kawaida, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, lakini pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tukutane tena siku ya kesho.